Ubatizo. Ubatizo ni nini? Hii ndio jambo la kwanza. Nimetamani tuongee mambo ya msingi kama matano, kama sio sita. Jambo la kwanza, ubatizo ni nini? Je, ni nani anapaswa kubatizwa? Lakini jambo la tatu, je, watoto wanapaswa kubatizwa? Jambo la nne, je, ni wakati gani mtu abatizwe? Jambo la tano, ubatizo unapaswa kufanyikaje? Ni ubatizo wa namna gani mtu anapaswa kubatizwa? Kija kwenye jambo la kwanza, ubatizo ni nini? Ubatizo ni neno la Kigiriki au Kiyunani ambalo linasema baptizo. Baptizo, na likiwa na maana chovya kwenye maji, zamisha kwenye maji. Waingereza walichukua kutoka kwenye neno la Kiyunani kuilipeleka kwenye Kiingereza, wao wakasema baptize. Baptize likiwa na maana ile ile ya kuchovya kwenye maji. Kama anasema hii andazi ili kulipika unalichovya kwenye mafuta, yani maana yake unaliweka ndani ya mafuta au zamisha ndani. Kwa hivyo baptize kwa Kiingereza lina maana sawa na baptizo la Kigiriki, ambayo yote yakiwa na maana ya zamisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wa Kiswahili neno ubatizo walilichukua sasa wao kutoka kwenye Kigiriki na kutoka kwenye Kiingereza. Badala ya baptize wao wanasema batiza, likiwa na the same meaning, yani na maana ile ile ya kuzamisha. Ndiyo maana ya neno ubatizo. Ubatizo, swali la pili, ni nani abatizwe? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika Marko 16 mstari wa 16 anasema aaminie na kubatizwa atafanya nini? Aaminie na. Kwa hiyo swala la kubatizwa katika Marko 16:16 linahusiana na kuamini. Katika Matendo sura ya 10 mstari wa 44 utaona Kornelio alipoamini juu ya Yesu alifanya nini? Alibatizwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Lakini kwenye Matendo 8 mstari wa 35 kuna mtu mmoja anaitwa Towashi. Towashi alishuhudiwa na Mtume Filipo. Alipofika kwenye kijito akauliza, maji ni haya, ni nini kinizuie? Filipo alimwambiaje? Matendo 8 mstari wa 35 kuendelea hapo mbele. Anasema ukiamini inawezekana. Filipo akasemaje? Wasomaji wa Biblia, hizi dakika 15 ili ziende haraka, zitimize haya yote ninayotaka kusema. Akasema ukifanya nini? Filipo alimwambiaje yule towashi? Ukiamini inawezekana. Filipo akajibuje? Naamini. Amen. Kwa hivyo nani abatizwe ni mtu ambaye ameamini. Haleluya. Kama watu wawili walikuwa wako mtoni au kwenye bwawa, mmoja akamsukuma mwenzie akatumbukia kwenye bwawa, akawa anacheka huku nje, na yule aliyetumbukia akamwambia, mbona Sukuma, alafu huyu aliyemsukuma akaambia, nilikuwa nakubatiza Bwana. Atakuwa amebatizwa huyo? Kwa nini?
Hajaamini.
Yule aliyesukumwa hakuamini. Kwa hiyo kubatizwa shurti mtu aamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe.